Naitwa Jamhuri David William, mkuu wa wilaya NYANG'HWALE. Leo hii tumekutana hapa kwenye shule ya sekondari, shule ya msingi Royal Family iliyopo katika halmashauri ya mji wa Geita, ambapo wana graduation kwa ajili ya watoto wao. Tunajua serikali yetu inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imeweka mazingira mazuri sana ya utoaji wa elimu, ambapo shule binafsi zina nafasi yake katika kutoa elimu kwa watoto wetu, na sheria na taratibu zote zimewekwa vizuri na serikali. Na leo hii tumeona watoto wamemaliza darasa la saba, na leo hii tunawapa shukrani na kusherehekea nao. Hiyo ni fursa kubwa sana kwa wazazi na wananchi wa mkoa wa Geita kuhakikisha kwamba watoto watakaochaguliwa wanakwenda sekondari, asiwepo hata mtoto mmoja ambaye atabaki nyumbani. Sisi kama serikali tutakuwa wakali sana kwa wazazi ambao watawazuia watoto kwenda sekondari kwa maana ya kidato cha kwanza. Kwa wale wazazi wenye uwezo bado wana fursa ya kuwaleta watoto wao kwenye shule binafsi, na shule mojawapo ni shule hii ya Royal Family iliyopo katika halmashauri ya mji wa Geita. Kwenye shule zingine watoto wanatakiwa waende shule bila masharti yoyote. Tunajua wanatakiwa wawe na uniformu, wanatakiwa wawe na viatu, wanatakiwa wawe na mahitaji mengine muhimu. Lakini iwapo mzazi atashindwa kutimiza mahitaji, baadhi ya mahitaji hayo, isiwe ni kigezo cha kumzuia mtoto kwenda kidato cha kwanza. Tutakuwa wakali sana kwa wazazi ambao watatumia fursa hiyo ya kutotimiza mahitaji kuwazuia watoto kwenda shule. Watoto wanatakiwa waende shule hata kama hana uniformu. Mzazi atajitahidi, atampelekea uniformu wakati mtoto anaendelea na masomo huko shuleni. Watoto sasa hivi wameshamaliza darasa la saba, wanarudi nyumbani kusubiria kujiunga na sekondari. Ni rai yangu kwa jamii kuwapokea watoto hawa na kuwalea. Sisi serikali, hawa bado ni watoto, hawa bado ni wanafunzi, kwa sababu elimu msingi inaanzia elimu ya awali hadi kidato cha nne. Kwa hiyo hawa watoto waliomaliza darasa la saba sio kwamba tayari ni raia wa kawaida, hawa ni bado ni wanafunzi. Kwa hiyo bado sheria inawalinda, na ukatili dhidi ya mtoto yoyote utashughulikiwa kutokana na misingi ya sheria, na hatua kali sana zitachukuliwa kwa yeyote yule ambaye atamkatiza mtoto kwa maana ya kumdhuru kimwili. Lakini vile vile kumekuwa na matukio mbalimbali ya ubakaji na nini, hayo yote yanaingia katika ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo wazazi wawachunge na wawalinde watoto wao, ili wote waliomaliza darasa saba na watakaochaguliwa kuingia kidato cha kwanza mwaka 2023 Januari waweze kuingia wakiwa na afya njema. Kwa hiyo
Mhandisi Lazaro Filipo, mkurugenzi katika taasisi hizi za Royal Family. Leo kuna wahitimu ambao wamegawanyika katika makundi mawili, wahitimu wa darasa la saba ambao wako 48 na wao ikiwa ni mahafali ya sita tangu shule ianze, lakini pia kuna hawa wahitimu wa nasari au wanaingia darasa la kwanza mwakani, wao wako 56. Ukweli ni kwamba taasisi kama taasisi kwa kipindi chote ambacho tumekuwa na hawa vijana, nafasi yetu kubwa ambayo tumeifanya pamoja na kufundisha, tumejikita zaidi kwenye malezi na wametuelewa, kwa sababu vijana wetu kimalezi wako vizuri, wako vizuri sana. Na swali linakuwa ni kwamba nini kitatokea kwa hawa watoto wanapotoka katika mazingira ya taasisi kwenda majumbani? Ombi langu na wito wangu kwa wazazi, cha kwanza wawe karibu sana na hawa watoto. Tunapokuwa mashuleni tunapata nafasi ya kuwafahamu hawa watoto kitabia, mmoja kwa mmoja baada ya mtoto mwingine. Kutokana na changamoto ya wazazi wengi wanakuwa bize, wanakuwa makazini, kwenye biashara, maeneo mbalimbali, wengi wanapoteza ile nafasi na fursa muhimu ya kukaa karibu na watoto. Kwa hiyo ombi langu kubwa kwa wazazi, wajitahidi kila wanaloliweza wawe karibu na hawa watoto. Kuwa karibu na hawa watoto na wasiwaache hawa watoto wakawa wanalandalanda mtaani.
Hali ya ukatili inasikitisha sana, na nadhani upendo tu umetoweka na shetani ameingilia kati katika maisha yetu. Wakati mwingine pia ni maadili.
Watoto wanapokuwa nyumbani wanakosa malezi ya mama na wanakosa upendo ule thabiti, kwa sababu kama una mtoto wako unampenda na umemlea katika misingi iliyo mizuri, hauwezi kumuunguza mikono hata kama amekosea, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba akili za watoto hazilingani na wakubwa. Mtoto anaelekezwa, mtoto haadhibiwi kiasi hicho. Hata kama anaadhibiwa, basi adhabu iendane na umri wake. Pia mtoto anatakiwa asome, afaulu, ndio aweze kumudu maisha yake. Na watoto hawa ni wadogo sana. Anapomaliza darasa la 7 afu anaingia katika kazi, unamuingiza kwenye ajira za utotoni ambazo haziruhusiwi na serikali, lakini pia ni mbaya hata katika jamii. Watu wanateseka kwa sababu ya kwenda kufanya kazi katika umri mdogo. Lakini pia watoto wanapokwenda kuolewa na katika umri mdogo, maanake unawasababishia matatizo mengi. Tunaona vifo vya mama wajawazito vingi kwa sababu watoto wameolewa katika umri mdogo. Kwa mimi nawashauri wazazi wenzangu, watoto hawa wanatakiwa kusoma, wasome. Kama mtoto ana mwamko wa elimu, basi mzazi asapoti mwamko wake, kwa sababu dunia tulionayo sasa ni dunia ya wasomi.